Tu nyinginezo ambapo asasi za usalama zikishirikiana na vitengo vingine vya serikali kaunti ya Nandi vinakutana mjini Kapsabet kutafuta mbinu za kukabiliana na ongezeko la pombe haramu eneo hilo.
Hatua hii inajiri siku chache baada ya Rais William Ruto kuagiza maafisa wa utawala pamoja na idara za usalama kupambana na pombe haramu na bidhaa ghushi nchini.
Naam, Daniel Korir ameandaa taarifa ifuatayo.
Asante sana. Kama ulivyosema ni kwamba siku ya leo kamishna wa kaunti ya Nandi Herman Shambi anaongoza hafla ya kuweza kujadili mbinu mwafaka ya kuangamiza pombe haramu. Kumbuka asasi za usalama na pamoja na vitengo vingine vya serikali ikiwemo ile mamlaka ya kukusanya ushuru KRA na mamlaka ya kutathmini ubora wa bidhaa humu nchini KEBS pamoja na wanabiashara wanakutana hapa siku ya leo ili kutafuta njia ya kuangamiza pombe haramu. Kumbuka kwamba haya yanajiri baada ya Rais William Ruto kutoa agizo kwamba pombe haramu iweze kuangamizwa humu nchini. Hapo awali niliweza kuzungumza na kamishna wa kaunti ya Nandi na vilevile baadhi ya wanabiashara na walikuwa na haya ya kusema.
Na tumekuwa na kikao cha maofisa wetu inaitwa multi agency team ya kuweza kufuatilia kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba lazima tumalizane na pombe haramu na madawa ya kulevya. Tumefanya mkutano na sub county teams na wenzetu kutoka KRA, kutoka NACADA, kutoka kwa KEBS na kutoka County Directorate ya mambo ya lika hapa county, pamoja na chairman wa washikadau ama wenye mabaa katika kaunti hii ili kuweza kufanya mkakati ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tayari RRI ilikuwa imeanza tarehe 14 na kufikia sasa zile pombe ambazo tumeweza kushika kama ni Kangara ni lita 5,300 na ushei, yaani na ushei na kitu kidogo, alafu chang'aa ni lita 349 na watu ambao tumepeleka kotini kufikia sasa ni watu 23. Baa tumeweza kufunga moja, lakini hii ni kazi ambayo inaendelea.
Toa mwito kwa watu wetu wale wanauza pombe. Hakuna mtu anakuwa targeted. Ile kitu iko ni kwamba tunawahimiza wauze pombe ambayo ni mzuri, pombe ambayo inaweza kunywewa, kwa sababu tunataka tulinde maisha ya watu wetu, wa customers wetu na watu wetu.
Tutashirikiana pamoja ofisi ya County Commissioner, ofisi ya County Police Commander ili kuhakikisha kwamba unywaji wa pombe Nandi ni wa ustaarabu. Tumejitolea, we shall commit all the resources within our disposal to ensure that the issues of liquor, the access, control is done to the best way possible.
Ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti ya Nandi, runinga ya Citizen. Jina langu ni Daniel.